Waishi kwa usalama na amani, si vile? Si tunaweza washukuru bandugu zangu, tubashukuru, tupige vigelegele. Bale babandi be balikuwa mtoto mpotevu arudie nyumbani, haiko vile. Wakirudia wanajiripoti, tunawapokea. Mwenyeko na lazima aendelee kazi ya soda, anaenda kukosi, anaenda funziwa jinsi ya kufaa kijeshi yenye iko professionnel, yenye haitatatiza population, haiko vile. Na ule mwenye anasema anatafuta arudie kazi, arudie maisha ya kawaida, maisha ya kisivili, naye tunampokea, tunamfundisha jinsi anapasha ishi na population bila kuitatiza. Tunasikilizana. Kwa hiyo muwaambie wale watoto wetu, wakati wanakutana na jeshi kule kumapori, wanagombana na kufa na kufia kule, tunapoteza mikono. Haiko kusema sisi tunafurahia jua na kufia kule sasa ni adui, hapana. Tunasikilizana. Ile atufurahie, tutafurahi bakekuya banarudia, na hakuna mtu mwenye atawauliza seme jana uliiba hivi, juzi ulibeba ng'ombe, juzi yake ulibeba mbuzi. Tutampokea tu saa ule mwana mtoto mpotevu wa Biblia, si vile? Na tutafanya fete bandugu. Sasa tuko wazazi, tuko wazazi. Kuko siku yenyewe mzazi apokee yake mtoto? Hakuna. Mubambie vile vyote tutasahau, lakini barudie bakae na familia zabo. Mwenyeko na bibi ale mtoto wake aendelee kulea watoto, na mwenye ni kijana aendelee maisha ya development ya nchi na familia yake. Wale wa FDLR nabo mubambie bakuye, nabo tutawapokea. Apres kuwapokea banarudia kwao Rwanda, si vile? Lakini ile ya kusema oh, batagombana batakamata Goma, wengine aseo mnachunga siku Tshisekedi atakuya, hatarudiaka hapa, hatarudiaka. Aseo tutafanya nini? Tutarudia kwenye tulitoka. Hapa ni wapi? Hapa si ni Kabaya? Bale yuko asema tutatoka twende wapi? Si hapa ni kwetu? Haiko kwetu, ni manyumba zao. Mnaishi manyumba zao, ni maparcelles zao, ni kwao nani? Ni kwetu. Kisha twende wapi? Mimi kwetu ni mtao. Hata hakuya kuwa amani, tuko nafanya yote yewezekanavyo ili kupatikane amani, na mimi nifike kwetu niangalie kwenye kitofu yangu iko na watate yangu. Haiko vile. Ase tutatoka, tutaenda wapi? Jamais kutoka, jamais kubanduka. Hatutaenda fasi. Si tulibatosha mwaigoma, hatukubatosha bale ba mercenaires balise bazungu, si balikuwa nagombana biko na vitu yote. Bale ba Tanzania, bale ba Sud Afrique, bale balikuwa na vifaa kidogo, balikuwa na vifaa kidogo, mabunduki zilikuwa kidogo, si balikuwa na masuko biko na madrone vitu gani? Me tulibakimbiza na tungali tutawafata. Haiko vile. Tuwafate tuwache, tuwafate tuwache, tuwafate mpaka wapi? Mpaka Kinshasa tutawafata. Tunasikilizana. Tunaenda kule Doha, tunasinye maanani maakore yenye inasema kukue cessez-le-feu. Asubuhi asubuhi wanatuma drone yenye inaleta huzuni, hawapigake kwenye basoda biko, bali napiga manani mabombe mu population. Eske tutaendelea kuwaitikia? Tutawafata kule kwenye mabombe siko natokea, alafu nao tunawafungisha kinywa. Haiko vile. Me sasa ile sécurité kwanza tupate hapa, tutie mchango wetu, ile amani kishapatikana, tutatafuta jinsi na miradi ya maendeleo itaendelea, itakuya, si vile? Kitu ingine ya kusema kwao, Tshisekedi anabeba chakula, anabeba maprojet, anabeba vitu gani? Si kwetu anatuletea nini? Bunduki. Anatuletea bunduki ase bazalendo, bamaimai, banyatura, bapareko, sio vitu gani, bale bote ase njo bazalendo na ni babandi.
Benye balikuwa wanatusaidia kupata sécurité ubie balikuwa wanatukosesha amani, balikuwa kutuletea insécurité ubie sécurité? Insécurité. Tunasikilizana? Zile bunduki zenye walitupatia ilikuwa za kutuletea amani ubia za kutuua? Eske anatupenda kweli? Sasa sana anatuchukia, anatuambia tuuane sisi kwa sisi, anasema siwe hapa Wanande na Wakumu wagombane. Sa ule mzalendo anaua mutu, kilila kwa Kinshasa, kilila kwa wapi? Ni wapi? Munande akekufa kilila kwa Kinshasa, Mukuma akekufa kilila kwa Kinshasa, Muunde akikufa kilila kwa Kinshasa, Muuta akekufa nanjo analia sinisie. Sasa tuwane tumalizane, alafu hao wakwe wana nani? Ile tutapenda tutaitika tena irudie? Hatutaitika. Tuko bandugu bakuye nabo baingie kazi. Tunasikilizana? Sasa nitaomba chef.
Lakini tunapana angalisho, musilete habari za bongo. Mutu muko naye problème na parcelle, alikuima kurutuku kukargazok, unasema ndakuonesha, ndakusingizia, nasema kwamba wenju kuna kwaka na mamoto za FDLR, wenju mwenye chuzaka makala FDLR, wenju mwenye uko na pesa ya FDLR, wenju uko na wazalendo. Hatutaki bongo ya vile, hapana kusingiziana. Mupane habari ya kweli na muipane kwa wakati. Ukisingizia mwenzako jua konfila kidogo, sisi ni wa professionnel, tutajua, tutakushika na tutakufunga. Mupane habari za kweli kwa viongozi na muzipane mbele ya wakati, si ndio? Mukadri ya maendeleo nasema kitu si akiongea kuna ATA ni kwamba liwali wa jimbo alisema sisi hatukuwa nyanyasa population, tulikuwa kuisauver. Tuko na wapeti yetu wenyewe hawapata makazi, anafungula ka kitu kama unité, anatia karibia pale kumulango, au basi na chuza hizi matelefoni za matora. Liwali wa jimbo alisema hao watu hawapashe lipa taxe. Ndio, hiyo ni kweli. Hao watu wa maunité, hao watu wa makaribira kapiteni bakadafi, hao watu wa matora mapetiwa kusharanja hapo mkartier, hakuna kubasumbua ya taxe. Wakuvifanya ni bandi, akilifanya vile pigia hate, pigia ATA, pigia chef de groupement, huyo bandi tutamushika, hata kuwe na gilet ya DGI, hata kuwe na ordre de mission na quittance, mais akienda lipisha wapeti yetu weko na maparapluie makaribia pale banashokeshoke, ule ni bandi tutamushika. Hao watu wapate ndogo wapasha lipa taxe. Leo ni mazungumzo ya liwali, na tunaendelea kuwatangazia kwamba tusikilizane population ya Nyiragongo. Tunaendelea kuwatangazia kwamba adui halale, tuliwapatia usalama. Unajua msiku zenye zilipita population ya Kabaya ilikuwa inashinda, lakini haina matumaini ya kulamuka kesho. Ulikuwa unaweza shinda kunapanga mipango yako ya kesho, lakini na hauna matumaini kwamba kesho utalamuka, si ndio? Lakini M23, AFC M23 ilikuwa barudisha matumaini kwamba ukilala lazima utakucha, si ndio? Adui sasa hataki ile, anapenda sabote hiyo usalama mdogo. Ndio hata niliambia kwamba kuna kaa yenyewe ilikuwa hapa chini, mama ulimpiga masasi mlibega, lakini tofauti ni gani?
Zamani kulikuwa phénomène 40 voleurs. Kweli kabisa. Batu wanakuya na fuso 40 personnes, banakuya ningia nyumba, banazola kila kitu, banakwambia unasongee, banafanya opération depuis saa 5 za usiku mpaka 4 heures, na jeshi na gouvernement ilikuwa hapa haifanya kitu kabisa. Est-ce ilikuwa normal ile? 40 voleurs, 40 personnes na mafuso mbili tatu, bakuya bapie manyumba, donc avenue yote wamalize. Ilikuwa nategemea kwamba mabandia walikuwa wako namu ile polisi ilikuwa na bachunga, lakini sisi kungekuwa kakaka kidogo ni sente mite yule mtu tulishamshika, akijipenyeza anakuya akifanya forfait yake ni sente mite tu tushamkamata. Habari njema ni kwamba huyo mtu mwenye kupiga mama yetu masasi amekwisha deja kushikwa na hivi mtamuona. Sisi ni intervention rapide tulikuwa kunatumikia. Ndio tunawaambia kwamba mkuwe makini, chunguza jirani yako, ujue anafanya nini, njia zake ni gani. Ukimwona suspect, pana habari, habari kwa wakati. Sisi tutashughulika na ile. Sisi tulikuwa juu yenu, basi wadanganye kwamba tutatoka hapa, tuko hapa mpaka Yesu tarudia. Hata amesema kwamba kuna mikataba ambayo tumesinye. M23 inahitaji amani. Njia yote ambayo Tshilombo anaweza leta kusudi tulete amani, sisi tuko tayari. Na ndio maana tulienda Doha kule, sisi tuko tayari kufanya amani na mtu mwenye anahitaji amani, lakini akiendelea kutuchokoza tutamuonesha jinsi sisi tunajua kujitetea. Simshana jinsi tunajua kujitetea, ya kutuchokoza kabisa. Sisi tunajua jinsi ya kujitetea na tutafuata ile menace mpaka kwenye natoka. Ile madroni kuna piga tutazifuata kule kwenye ziko natoka. Ndio kwa maana tunasema kusikuwe mtu wa kuwadanganya juu abanyang'anye usalama yenu. Ndio tumesema usalama yetu iko mikononi mwetu, na watu wanaenda kuwadanganya kwamba jeshi letu ni jeshi la Wanyarwanda, ni jeshi la kabila moja. Hapana, jeshi letu ni jeshi la watu wote. Ndio maana tunapita makata mbalimbali, mitaa mbalimbali, kuambia vijana wajiunge na jeshi letu. Kujiunga na jeshi letu ni nini? Tuko mkazi ya ukombozi. Sisi ni wa révolutionnaire. Tunaita vijana wakuwe nao kuparticiper kuile ukombozi. Ndio maana tunapita kila fasi kuambia na nyie mkuwe tujenge safina pamoja, twende mbele, tukomboe nchi yetu, si ndio? Tunahitaji vijana ambao nao wanasirika. Haiko kusirika tu nasema neno hatutaki Tshilombo arudi hapa, inalomba na wewe pia mchango yako, inalomba na wewe pia mchango yako. Haiko kitu ya watu fulani, ni kitu ya watu yote. Vijana mulete mchango yenu, mulete mteme participer kwa ukombozi, kwa sababu hii shida inatuona sisi wakaaji wa Kabaya. Mnapenda tena wakuwe na wavamia wao wazalendo? Mnapenda warudie tena? Kutokutaka wasirudie, kuna mchango. Inabidi vijana masujaa wajitolee na wakuye, waingie kwenye jeshi, waingie kwenye polisi, waingie kwenye local defense. Wakati na mkanisa watu wanafika kipindi ya kutoa sadaka, watu mingi wanataka angaliana na hawajui kwamba hizo sadaka ndio zitajenga tena kanisa, ndio zenyewe zitasaidia wajane na mayatima wenyewe wako mkanisa. Na wakati tunasema tujitoe
Yangu milima yote
Imirimo yose barayisigaranye.
Sasa mchanga hakuna mtoto.
Tate, mwezi ya kwanza mi peke nitakurudisha kule mutao, alafu watoto walime upate chakula.
Hakuna probleme, tutafuatilia. Nikusaidie.
Tete. Mama, utaangalia mtoto wangu ananisaidia.
Sawa na sawa tate. Sawa tate, na mimi niko wa Mutaho, nitakufuatilia, hakuna probleme. Sawa. Sécurité itarudia, batate batazeeka mzuri na watoto wetu watakomala mzuri, alafu tutalima, mavuno itapatikana na maisha itaendelea, si vile? Haiko vile. Lakini kusema ile yote iwezekane, kusema ile yote iwezekane, inafaa na sisi tutie mchango wetu, si vile? AFC M23 viva! AFC M23 viva! ARC, Armée Révolutionnaire,
Wengi wanatutesa hapana.
benye banatutesa tuwafukuze, me basoda benye biko hapa tubaache batuchungie,
Teka no. Haleluya.
sawa, batuchungie mutekano,
Yani hakuna kitu ninakisebolea, vyangu vyote babimaliza, mtaho yote yana milima, hakuna kitu nalimaka, yote balipeleka.
lakini shamba iko
Mashamba balichukua